Kama ingekuwa lawama, mimi ningemlaumu Rais mteule Ruto, Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Rais Ruto, Samuel Ruto. Yeye lazima angejua historia ya nchi yake. Mwai Kibaki hakuwa mjinga alipounda serikali pamoja na kina Raila. Rais aliyetoka madarakani Uhuru hakuwa mjinga kumwita Raila katika serikali ile. Mtu yoyote anayezungumzia mambo ya udini, aidha kanisani au msikitini, ama kwa njia zake ama kujipendekeza ama ametumwa, tujue huyu anataka anaonja sumu, tumwambie sumu haionjwi.
Tuliona juzi kati hapa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alimleta makamu wa rais wa Marekani ambaye ni Kamala Harris. Bila shaka Askofu Lusekelo, uliona ujio wa makamu wa rais wa Marekani?
Sikuona. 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 Alikuja hapa?
Alikuja hapa.
Rais wa Marekani?
Makamu wa rais wa Marekani.
Alikuja Tanzania?
Unacheki PTV.
Mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko salama kabisa. Ni wasaa mwingine ambao tumeamua tumtafute Askofu Anthony Lusekelo, muasisi wa huduma ya maombi na maombezi hapa Ubungo Kibangu, jijini Dar es Salaam. Lengo la kumtafuta mtumishi wa Mungu ni kuzungumza naye kidogo kuhusiana na hali ambayo ilikuwa inaendelea pale Kenya, maandamano pale Kenya yaliendelea, lakini bila shaka mtazamaji uliona na Watanzania wengi mliona hali ya kisiasa pale Kenya. Nikaona mzee Upako azungumze kidogo, alionaje hali ya kisiasa pale Kenya, jinsi ilivyokuwa inaendelea. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya huduma?
Salama.
Sawa, sisi kama PTV Tanzania tumeamua tufike kwako askofu, tuzungumze na wewe. Ulionaje hali ya kisiasa pale nchini Kenya? Karibu sana kuzungumza na PTV Tanzania, lakini pia na Watanzania kwa ujumla. Karibu.
Hali ya siasa Kenya sio jambo geni. Wakenya wao ni maisha yao. Kila baada ya uchaguzi lazima zitokee sarakasi kama hizo, na hasa baada ya kuanzisha mfumo wa vyama vingi. Baada ya mfumo wa vyama vingi, basi kila baada ya uchaguzi lazima sarakasi kama hizo zitokee nchini Kenya. Imekuwa ndio kama desturi ya Wakenya hivyo. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kawaida kwa siasa za Afrika. Unajua siasa za Afrika Mashariki, siasa ya Uganda na ya Tanzania hazifanani. Siasa ya Tanzania na Kenya hazifanani. Labda wanaweza kufanana siasa ya Uganda na ya Rwanda, labda kidogo kwa mbali zinafanana kidogo. Lakini katika hizi nchi zote za maziwa makuu, kadhalika siasa ya Tanzania na Kenya haifanani. Nchi ambayo ina siasa zake ni Tanzania. Lakini siasa za mataifa haya mengine mengine ya nje ya nchi yetu hazifanani. Kwa hiyo kwa Kenya ni kitu cha kawaida. Baada ya uchaguzi lazima watu wafe, lazima watu wajeruhiwe, lazima ubaguzi wa kabila uonekane. Unajua Kenya kimsingi ni kwamba Kenya hakuna, ni kama kwa lugha rahisi ya moja kwa moja ni kama hakuna nchi inaitwa Kenya. Ni kwa maana nchi tu kwa maana ya jiografia mambo lakini kihalisia Kenya kuna nchi inaitwa Wajaluo, kuna nchi inaitwa Kikuyu, kuna nchi inaitwa Kalenjin, kuna nchi inaitwa Wakamba, sababu wale wanaheshimu ukabila zaidi ya hata uje na sera nzuri kiasi gani huwezi kumshawishi Mkikuyu ampigie kura Mjaluo. Kazi kweli kweli. Huwezi kumshawishi Mkalenjin ampigie kura Mkamba, wala Mkamba ampigie kura mtu ambaye sio kabila lake. Sifa ya kwanza ya kuwa rais wa Kenya ni kabila, unatoka kabila gani? Na ndio tatizo linaloitafuna Kenya. Kwa hiyo hata ukiwa na sera nzuri, uwe mrefu, uwe mfupi, uwe ujue, lakini bora kabila lako. Sasa huwezi kusema wewe ni kama nchi. Nchi ni ile ambayo imeshikamana. Ukitazama nchi hivyo unaona Kenya. Huoni sijui Mkikuyu, huoni sijui Mkalenjin, unaona wa Kenya. Sifa ambayo kidogo Tanzania tunayo kwamba ukitazama hivi unatuona Watanzania. Ni ngumu sana. Ipo kwa mbali lakini bado haina nguvu.
Mambo ya ukabila hapa kwetu, Mungu mwema, haina nguvu. Ukabila hauna nguvu. Hata kama upo, lakini hata mtu anayefanya ukabila katika nchi yetu anafanya kwa aibu, sababu sio mila yetu, sio desturi yetu. Lakini kwa Kenya ndio kitu kinachoisumbua Kenya. Na mahali pote ambapo hakuna usalama, hakuna mahali penye ukabila hakuna usalama. Usalama wa nchi unakuwa tatizo, amani ya nchi inakuwa tatizo.
Hii sidhani kama ina ukweli ndani yake kwamba Odinga ndio chanzo cha maandamano pale Kenya.
Hamna kitu. Kama ingekuwa lawama, mimi ningemlaumu Rais mteule Ruto, Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Rais Ruto, Samuel Ruto. Yeye lazima angejua historia ya nchi yake. Mwai Kibaki hakuwa mjinga alipounda serikali pamoja na kina Raila. Rais aliyetoka madarakani Uhuru hakuwa mjinga kumuita Raila katika serikali ile. Aliangalia nchi zaidi ya chama chake na kabila lake na marafiki zake. Kwa Uhuru kumuita Raila pale, aliangalia taifa lake zaidi ya kabila lake na marafiki zake. Sasa huwezi kumpuuza mtu ambaye amepata kura zaidi ya milioni, mmegawana nusu kwa nusu karibu. Anakula zaidi ya milioni 7, wewe si una milioni 7.2, unampuuzaje? Si unaigawa nchi? Ingekuwa Raila ameshinda kwa 20%, Ruto 80%, sawa. Unaweza kusema hey, bwana acha niongoze nchi. Wengi wamekataa. Umeelewa mpaka hapo? Sisi tuna mfano hapa kwetu Tanzania. Zanzibar. Zanzibar kule Pemba na Unguja wanagawana kura. Wanashindana kidogo tu. Zamani ilikuwa CUF na CCM. Wale wenzetu wa Zanzibar na Chama cha Mapinduzi wakatumia hekima kubwa kwamba hapa hamna namna, ni kuunda serikali pamoja. Na tangu wamekubali kuunda serikali pamoja, zile fitina, chuki kati ya Wapemba na Waunguja za kisiasa zimepungua sana, nikana kama hazipo. Kwa lazima Ruto angeangalia historia ya nchi yake kwamba wale marais waliomtangulia wote kwa nini wanaita hao? Wanajua shida nchi yao. Kwamba katika siasa ya Kenya huwezi kumpuuza Raila kama unaipenda nchi yako. Hata kidogo. Unampuuzaje Raila? Huwezi. Huwezi hata kidogo. Nchi kama Kenya huwezi kuanza ubabe. Kenya kwa sababu ukabila ni kitu kibaya. Ukabila kitu kibaya, unafanya hata system yako ya nchi, usalama wa nchi wa kuasi. Maana ndani ya system ya nchi kuna Wajaluo, kuna Wakikuyu, kuna Wakamba. Hata kwa mtu hatakubali kabila lake wauawe, wanauawa. Watakwenda, watavumilia, baadaye watashindwa. Kwamba ndugu zangu Wakamba wanauawa sababu ni Wakamba. Unaona? Ndugu zangu wanauawa sijui watu wa Mijikenda kwa sababu ni Mijikenda. Hatakubali. Kwa hiyo hata usalama wa nchi, hata vyombo vya dola unavigawa. Unaona mpaka hapo? Kwa hiyo mimi simlaumu Raila. Raila alikuwa sasa mna namna. Bidi aonyeshe hisia zake. Mbona unatupuuza sisi? Ni busara unapo kiongozi mkubwa, rais wa nchi, lazima upuuze chama chako, upuuze mambo ya kabila lako, rafiki zako, unaweka mbele maslahi makubwa sana ya nchi. Na unaangalia nchi yako, historia ya nchi yako.
Kwa hiyo Raila alikuwa sahihi kabisa.
Unafanyaje sasa? Hata kama Raila alikuwa sio sahihi, maana na nchi yao sio kama ya kwetu. Katiba yao inahusu maandamano. Huwezi kufanya vile nchi kama Kenya. Nafusi wa Tanzania hapo kusema tawanyikeni, sisi tunatawanyika dakika mbili. Hata wao tusubutu. Mkenya anambia tawanyika na kuelewa. Utaua tu kama ng'ombe kesho. Na watu ukiwa watu 3,000, nchi imeharibika. Nchi imeharibika. Na ule ukabila unazidi kuwa mkubwa. Sasa kwa mfano sasa hivi hata kama wanasema sasa watazungumza mgogoro utaisha, lakini bado wameshatuonyesha vidonda vya ukabila. Yale makovu ya ukabila wameshayatuonyesha. Ndani ya sekta ya bandari kule kuna Wakikuyu, Wakamba, Wajaluo na kadhalika. Hawatakaa vizuri. Shida ya Kenya ukabila sio ndogo, usifikiri vile. Kenya wana ukabila wa kutisha. Sio usifikiri vile.
Labda Raila Odinga anataka nini hasa yeye mpaka mambo kama haya yanaenda huko?
Mada yake si anasema. Mada yake si anazungumza. Si nini, si wanajua mambo yao wenyewe. Nini kifunguliwe sijui. Si hali ngumu ya maisha. Wana vitu yao wanadaiana kule, wanajua wenyewe. Kwa mwisho ya wote unajua hata msisubiri tu muone kwanza ndio mkae. Sababu vyote mtakuwa ni mtakaa tu. Huwezi kutawala nchi ile kama utajenga umoja. Huwezi kutawala Kenya ukipuuza historia ya kisiasa ya nchi yao. Huwezi. Unaelewa? Historia ya nchi yao inasema kuna wakati waligombana, ile wakati Mwai Kibaki ameshindwa, ameshiwi, kuna govu ule. Mpaka akaja mtu mmoja wa mataifa akaja pale, rais mstaafu Mzee Mkapa marehemu, akaenda rais mstaafu Jakaya pale, wakasaidia wakakaa. Historia inaonyesha wakikaa gawa wanapatana. Mzee Raila alijiapisha mwenyewe, lakini alipokaa akaisha nchi ikatulia. Historia unaangalia historia.
Historia ya nchi yako inasema nini? Wenzangu waliamua nini katika jambo hili? Hii changamoto nchi imekupitia katika changamoto hii. Nchi yetu wakati wote inapitia changamoto ya ukabila. Unaitatuaje changamoto ya ukabila? Wale wenzangu walitatua 2, 3, 4. Huwezi kuitengeneza Kenya mpya kwa siku mbili. Kwamba nchi Kenya naanza mimi. Huwezi. Huwezi kufanya, huwezi. Hakuna mahali nguvu mimi kushinda. Unaona nchi kama Sudani, Sudani Kusini kule. Hakuna namna, hii ni nchi ya kabila ile. Nchi ikaparaganyika hivi Sudani waliitenga kule wakaja kaitenga wenyewe. Mimi ni mchungaji, najua mambo sana sasa mzee wako mwanasiasa, mwanasiasa. Lakini si niko duniani mheshimiwa. Sinaona mimi kule Kenya na rafiki zangu na ndugu zangu na makanisa yetu Kenya. Na Kenya ni Afrika Mashariki. Shida ya Kenya haitaacha kwa shida ya Tanzania. Kenya ikiparaganyika inafanyika Tanzania. Uchumi wa Kenya ukiyumba, lazima uchumi wetu wa nchi utayumba. Usalama wa Kenya ndio usalama wa nchi yetu. Kwa jirani kama kunaungua kwako, kunafuka moshi kwako sijui nini. Kiswahili wanasema sijui kwa jirani kama nini. Simu yake kinyelewa akawa ananyolewa weti ya maji. Huwezi kuepuka ukasema tuhusike na mambo ya Kenya. Kama Kenya watu wasali kwa amani, hata Tanzania tusali kwa amani. Amani ya Kenya ndio amani ya nchi yetu. Mimi ninachoomba wa Kenya warudi wazungumze, waache ubabe, ubabe, ubabe waache. Afu tokea hapo wakishakaa pamoja. Kuna chuo kikuu hapa kinaitwa Tanzania, ni chuo cha kujifunza namna ya kujenga umoja wa nchi. Hatujui kutengeneza magari sana na teknolojia magari hatuna, hatujui kutengeneza umoja wa nchi iko Tanzania teknolojia. Kwa hiyo waje wajifunze huku tu. Hata yule mwingine yule huyo mwingine Raila. Mimi Raila kimoja huwa ananifurahisha akizungumzia mambo ya umoja wa nchi yake anasema kama Tanzania. Yuzo anazungumzia ambapo jeshi la polisi nafanya kazi kwa mujibu wa sheria, taratibu na haki za binadamu, sema kama askari wa Tanzania. Askari wa Tanzania kabla ya kupiga makofi na kuhoji, naanza kusaidia kuambia njia ulipotia nje hii, pita njia hii. Anasema Tanzania. Kwa hiyo wanasiasa wote wa Kenya wajue, wanyenyekee, waje Tanzania wajifunze. Sisi hapa tumepata marais wanatoka makabila madogo. Jakaya sio anatoka kabila gani sijui. Akakuwa rais wa nchi kubwa kama la kwetu hivi. Hata kabila lake wanani wale wanaitwa watu wa Chalinze. Wa kweli. Kabila dogo kabisa. Mkapa sijui anatoka kabila gani sijui wa Makua sijui huko. Mwinyi hata mimi Mwinyi hata kabila lake sijuagi. Lakini amekuwa rais wa Tanzania, nchi kubwa lenye makabila 120. Na lina makabila makubwa. Kabila kubwa kama la Wasukuma na watu zaidi ya milioni 10. Kabila kubwa kama la Wahaya, wa wengi afu wasomi. Kabila kubwa kama la machifu Wanyakyusa tuko wengi lakini afu wasomi. Lakini hatukerwi kuwa na kuongozwa na mtu kama Mkwere watu kutoka Bagamoyo. Hatukerwi. Hiyo ni bonge teknolojia hiyo. Waje wajifunze hapa. Hatukerwa na Makua yule mtu wa kule kusini kwa Tanzania. Ndio.
Labda kwa hekima yako askofu, unadhani sisi kama Watanzania ama viongozi wa siasa hapa Tanzania nchini kwetu hapa, kuna jambo gani ambalo huenda labda wamejifunza baada ya hali ya kisiasa pale Kenya kuchafuka vile?
Tusisubutu. Tusisubutu kubeba hisia za udini katika nchi yetu. Usisubutu kuzungumzia takwimu ya mawaziri afu unawataja kwa dini zao. Usisubutu. Au kwa makabila yao. Usisubutu kwamba serikali yetu ina mawaziri 7, 6 sijui dini fulani, 6 dini fulani. Usisubutu. Usisubutu kuangalia baraza la mawaziri, makatibu wakuu kwa mikoa kwa makabila yao, kanda wanayotoka. Usisubutu. Utakuwa unafanya kosa kubwa sana. Unajaribu kuonja sumu, sumu hatuonji. Ukiwatazama mawaziri watazame kama Watanzania. Ukiwatazama katibu wakuu kama Watanzania. Ukiwatazama kama wakuu wa mikoa kama Watanzania. Usisubutu kuangalia serikali yetu kwa jicho la udini. Hizo hisia zishindwe, zilegee katika jina la Yesu. Sifa ya mtu kuwa waziri, mkuu wa mkoa, kazi yote inayopangiwa katika nchi yetu, sifa yake kubwa ni utanzania wake, taaluma yake na kadhalika, sio dini yake, sio kabila lake, sio kanda anayotoka. Hilo jambo lazima lizungumzwe. Mtu yoyote anayezungumzia mambo ya udini, aidha kanisani au msikitini, ama kwa njia zake, ama kujipendekeza, ama ametumwa, tujue huyu anataka anaonja sumu, tumwambie sumu haionjwi. Mchakato unaotumiwa kupata viongozi wote, mawaziri, makatibu wakuu, ni mkubwa sana. Nchi inakuwa imejiridhisha. Hakuna kiongozi katika nchi yetu anaweza kufanya upuuzi akachagua watu sababu ya dini yake, kabila lake. Huko hatujafika.
Kwa wakati wowote zinapotokea hisia za kidini au za kikabila au za kikanda, turudi kwenye misingi ya baba zetu. Tumefikaje hapa kuwa na amani na utulivu wa nchi yetu? Ndio la kujifunza. Yako mambo mnaweza mkajifunza Kenya. Mwende Kenya mkajifunza mambo ya akili, kufanya kazi kwa bidii. Wakenya wana bidii ya kazi, mkajifunza hilo. Ndio.
Tuliona juzi kati hapa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alimleta makamu wa rais wa Marekani ambaye ni Kamala Harris. Bila shaka Askofu Lusekelo, uliona ujio wa makamu wa rais wa Marekani?
Sikuona. Sikuona. Alikuja hapa?
Alikuja hapa.
Rais wa Marekani?
Makamu wa rais wa Marekani.
Alikuja Tanzania? Sikuona. Walionyeshwa wapi?
Sababu alianzia ziara yake Ghana, baada hapo akaja Tanzania.
Niko dunia gani? Bado sikuona. Hapa Tanzania?
Alikuwepo makamu wa rais wa Marekani.
Ala. Sina habari.
Tunashukuru sana Askofu Anthony Lusekelo kwa hekima yako ambayo umezungumza na sisi kama PTV Tanzania. Mungu akubariki sana.
Asante, nashukuru sana. Asante.
Unacheki PTV.